Asanteni sana watazamaji wetu, hii leo tumeweza kutembea maeneo ya Matungu ambapo tumempata mmoja ambaye ni Rashid. Kama mnavyoona siko peke yangu, niko na Rashid
Owuor. Owuor.
Oh. Sasa ile Ranga ni gani?
Rang is just a nickname.
Is a nickname.
Yes.
Okay. Rashid Owuor. Yeye ni mmoja wa wale maafisa wa polisi, lakini kwake wakati alikuwa anafanya shughuli zake za kazi aliweza kuumia, lakini mimi sitaki kuandikia mate na wino upo, wacha tuweze kumpata tu Rashid atueleze. Rashid, habari yako?
Njema sana madam.
Watazamaji wetu wangependa kujua leo tunazungumzia nini haswa, na Rashid leo amegrace channel yetu inakuwa kwaje? Rashid ni nani?
Okay, mimi ni afisa wa polisi na nimeandikwa katika mwaka wa 2018 kazi, na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri nilipata ajali mnamo mwaka wa 2020. Kutoka mwaka 2020 maisha yangu yamebadilika, kwa sababu kutoka hiyo mwaka nimekuwa kazini, nje ya kazi, hadi ilipofika mwaka 2022 mwezi wa 8 tarehe 9 ambapo nilifanyiwa surgery ya mgongo, ambapo nilipelekwa katika hospitali ya Top Hill pale Eldoret.
Rashid, nyuma kidogo tu, labda pengine kama naweza kukurejesha nyuma kidogo, tueleze ilikuwa kwaje, katika mazingira gani ndio ukapata ajali?
Yes. Okay. Nilikuwa niko leave off kidogo, na nilikuwa na siku zangu za kukaa nyumbani siku 7 zilikuwa zimeisha, so nilikuwa narudi kazini na nikapata ajali katika ile hali ya kurudi kazini. Yes. Na
So unaposema wewe ni afisa wa polisi katika kitengo kipi?
niko katika kitengo cha Administration Police ambapo kwa sasa hivi inaitwa SIP.
Ni kazi ambayo ulikuwa unatamani sana, ama unajua wakati mtoto anapokuwa akiwa mdogo anasema kwamba mimi nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa daktari, nataka kuwa lawyer. Kwa wewe ulikuwa unasema unataka kuwa daktari.
Ya kutoka mwanzo kidogo pale chini nikikua, ndoto yangu ilikuwa kwamba nikuwe afisa wa polisi na niweze basi kubadilisha maisha ya nyumbani. Lakini imefika wakati kweli hiyo kazi nimeipata, lakini yale maisha ya nyumbani sijayabadilisha. Sababu ni kwamba nimekuwa mzigo kwao.
Afisa wa polisi, mbona afisa wa polisi? Ulikuwa na role model ama ulikuwa unataka kuwa afisa wa polisi kando na kubadilisha maisha ya nyumbani? Kuna kitu kikubwa ambacho ulikuwa unaona afisa wa polisi hufanya?
Mwanzo kabisa nilikuwa na ile nia ama role model, kwa sababu wale vijana wenzangu wale tulikuwa tunakuwa nao, wale wameingia katika kitengo cha polisi wenye wanatoka katika kijiji chetu, wao ndio walikuwa wananipa motisha ya kuingia kule, kwa sababu walipoingia kazini basi nao walikuwa wanabadilisha maisha ya kwao. So pia nami nikawa na hiyo ndoto ya kwamba niingie katika idara ya polisi na nibadilishe maisha ya nyumbani.
Hii siku ambayo unapata ajali, hebu tueleze ni kitu kipi kilifanyika ndiposa ajali ikafanyika?
Okay, nilikuwa nyumbani nikapata simu kutoka kwa mkubwa yangu ya kwamba siku za kukaa nyumbani zimeisha, so kesho yake nafaa nikuwe kazini. Kweli niliamua kujitengeneza haraka haraka na kuanza safari. Kwa ile harakati ya kuanza safari kufika, sikuwa nimefika mbali na safari ya kwenda kazini, hapo ndipo gari nilikuwa natumia nilipata ajali na likabiringika.
Sasa huo wakati ulikuwa station yako ilikuwa ni gani?
Wakati hapo nilikuwa nafanya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
So kitu gani kilifanyika baadaye ukapelekwa hospitalini?
Nilipelekwa hospitalini, gari nilikuwa natumia likavutwa likapelekwa Mumias Police Station, mimi nikapelekwa St. Mary's Hospital. Wakati nilifika hospitali nilipiga simu kazini ya kwamba nimeumia. Kweli watu wa kazini hawakuridhika na hilo, ila waliniambia niweze kufika kazini kwa sababu kesho yake niko katika orodha ya wale ambao wanafaa kuwe wako kazini. So niliamua kutoka hiyo siku kwa hospitalini na nikarejea kazini.
So daktari sita alikuwa amekuachilia wewe Na kusema lazima uripoti kazini.
Daktari hakuwa ameniachilia, lakini kule kusukumwa alikuwa anasukumwa na wakubwa wangu, na ile hofu nilikuwa nayo maybe ningepoteza kazi ndio ilifanya mimi nikarudi kazini.
So kurejea kule kukakwaje?
Wakati nilirudi kule ndipo mwili nayo ilizidi kukataa. Nilikaa kazini, mwili machungu nayo ndio hiyo inazidi hadi ikafika mwaka wa 2022 ambao ni mwaka jana, mwezi wa 9, ambapo nilikuwa niko wakati huo nilikuwa nimetoka kule Marakwet, niko hapa Mumias, na hapo ndipo nilianguka na nikabebwa nikapelekwa katika hospitali ya Eldoret Tophill. Hapo MRI ilifanywa na ikabainika kwamba mgongo wangu umeoza, so sikuwa na budi, lakini ilibidi ya kwamba nifanyiwe hiyo operation, niwekwe chuma ili niweze kuwa na nguvu mgongoni. Na hiyo operation ama hiyo surgery nayo ndio ilikuja kubadilisha maisha yangu mpaka wa leo,
Kivipi?
kwa sababu nilipotoka katika theater maisha yalibadilika, kwa sababu ile ndoto nilikuwa nayo sikuibadilisha nyumbani, na maisha pia yalibadilika maisha yangu, kwa sababu wakati nilitoka theater mwaka jana hadi wa leo niko nyumbani, sina msaada wowote ambao napata. Wale wakubwa ambao niko nao pia nimekuwa mzigo kwao, kwa sababu tayari sina, nafaa nikuwa hospitalini kila wiki, ambapo check up za kila siku, kukula ndio hiyo ni shida, na survive kwa kuvaa pampers kwa sababu niko na shida, nikikaa chini nikiamka mkojo na damu huwa inatoka. So nimekuwa tatizo na nimekuwa mzigo kwa kila mtu. So hapo ndipo maisha yangu imekuja ikabadilika, na mimi mwenyewe sijui kama nitaitimiza ndoto yangu, kwa sababu niko na familia ndogo ambayo ni changa, sababu niko na umri wa miaka 28 na niko na mtoto mmoja na bibi, ambao sasa ndio kimbilio langu ama ndio macho yangu yamezama kwa wao, na wao pia nao hawana uwezo wa kunisaidia mimi.
Ili tatizo la kuwa unatoka mkojo na vile vile damu lilianza baada ya operation ama ilianza wakati umepata ajali?
Ili tatizo la mkojo na damu kutoka lilianza wakati tu pindi wakati nilipotoka katika operesheni.
So walisema shida ilikuwa ni nini haswa ndo ikawa sasa hawawezi zuia hii damu wala mkojo kila mara?
Wakati nilitoka katika hiyo hospitali kurudishwa nyumbani, waliniambia kwamba miongoni mwa wale wadaktari walikuwa wanakuja kuniona, wengi walikuwa wanasema siwezi ishi na sitamaliza siku mingi nitakufa. So ilibidi wanirudishe nyumbani. Hapo hapo ndio nilitafuta uwezo wa nipeleke hospitali Nairobi ama kwingineko ili nipate kumaliza hata angalau wiki moja duniani. Na kweli nilipelekwa katika hospitali ya Nairobi West, hapo ndipo nilipokaa, na wakasema the only option ni kunifanyia surgery ya pili. Lakini hiyo surgery ya pili pia daktari naye anasema pia kuna madhara yake, ambapo percentage za kutembea hazimo. Yeah. Kwa sababu ilikuwa ni operation ya kuniweka chuma kwa kiuno, niwaunganishe ile ya kiuno na zile ziko kwa mgongo, at least ndio kiuno ikuwe na uzito kidogo. Yes, lakini kwa sababu ile hofu ya kwamba sitatembea ilinifanya basi nikatae hilo wazo lao. So na pia hiyo imefanya na nahangaika mpaka wa leo.
So hayo mahangaiko yako ya hizo challenges zako ni zipi haswa kwa sasa? Ugumu gani ambao unauona kwa sasa?
Ugumu wenye sasa mimi naushuhudia, kitu ya kwanza ni kupata matibabu, kwa sababu matibabu lazima niende Nairobi, na kutoka Nairobi kwenda, kutoka Mumias kwenda Nairobi matibabu lazima utumie gari, na mimi siwezi kaa kwa gari ndio nifike Nairobi. Lakini kwa sababu sina uwezo wa kufanya chochote ama lolote, inabidi nikae kwa hiyo gari. Nikifika kule basi naye na damu inatoka zaidi. Unapata hata ule daktari mwenye anakuhudumia pia naye anaanza kulalamika, kwa sababu wakati anakutibu leo unarudi nyumbani unakuwa sawa, ukirudi uko vibaya zaidi kwa sababu ya kule kukaa kwa gari.
Sababu mimi si mtu wa kukaa, siwezi kaa.
So wakati uko kwa gari, wakati gari linatingika, kuna vile unaathirika mgongo.
Yes. Wakati niko kwa gari, wakati gari likitingika na chuma zinacheza sana kwa mgongo na inakuwa uchungu sana. Yes. Shida ya pili yenye niko nayo hapa nyumbani ni kujikimu kimaisha, kwa sababu ile payslip nilikuwa nayo pia ni iko committed, kwa sababu ya hii matibabu, kununua pampers, kununua dawa za dharura, kwenda hiyo Nairobi, kwa sababu si kila siku utapiga simu ofisi na wakupe hilo gari. Yes.
Wakati mwingine unapiga unaambiwa kwamba gari halipo.
Gari alipo ama alipo halina mafuta, ama gari liko kazi nyingine, so inabidi uvumilie na hiyo damu ambayo inatoka lazima uvumilie. Yes.
So wakati damu inatoka, kitu kipi unafanya? Ni kudungwa sindano unadungwa, ama ni dawa unameza ndio stop, ama ni nini kinafanyika?
Damu kusimama, lazima uende daktari akuangalie hapo Nairobi West na akupe madawa, ndio hiyo damu itasimama. Lakini upande wa mkojo pia hakuna kusimama, wakati unakaa chini ukiamka hiyo mkojo inatoka.
How often do you go for your check-up in clinics in Nairobi?
Nairobi daktari alikuwa ameniambia check up nilikuwa naenda huko baada ya wiki moja, lakini pia hii ikawa mzigo katika ofisi kutoa gari kila wiki, so wakaniambia nilikuwa naenda wiki mbili. Hiyo wiki mbili nilienda, lakini pia ikawa mzigo, wakaniambia hiyo kwenda Nairobi kila baada ya wiki mbili pia ni mafuta haipo. So wakaniambia watatafuta njia mbadala, hata kama ni kwenda Kisumu kwa kutafuta neurosurgeon mwenye anaweza shughulikia shida yangu, ambapo nilienda kule siku moja wakaniambia shida yangu haiwezi tatuliwa pale. Bado vile vile wakanirudisha Nairobi West. Yes.
So bado uko Marakwet ama saizi uko wapi?
Sasa hii niko katika sub county ya Mumias, Mumias West, yani nili request transfer kanileta Mumias West, lakini hiyo kazi yenyewe siendi kwa sababu ya ile hali yangu.
Sasa uliomba transfer. So kwa sababu ya hiyo shida ya mgongo huwezi kaa so.
Yes, siwezi kaa.
So wakati huwa unapanda hiyo matatu ukienda like hiyo Nairobi West, vile unavyosema lazima uende huko mara mbili kwa wiki. So unaenda siku gani na gani?
Mostly nilikuwa naendanga Monday na katikati ya wiki.
Ulikuwa unaendaga, ina maana kuwa hauendi tena.
Ya siendangi kwa sababu ofisi ilikuwa mzigo kwa ofisi, kwa sababu kutoa gari kila siku kila wiki kwa kunipeleka Nairobi.
Kwa nini?
Wanasema mafuta ya kwenda Nairobi na kurudi kila wiki haipo.
Na sasa haya matibabu yako, safari yako yote ya matibabu, ina maana kwa unalipa cash ama ni pesa ambazo labda NHIF ama insurance ya polisi ina take care?
Mwanzo tulikuwa katika insurance ya NHIF. Wakati nilipata hiyo shida kweli nilihudumiwa na nikafanyiwa kila kitu, insurance ikalipa. Kwa bahati mbaya insurance ilikuja ikabadilishwa. So unapata hospitali zingine hazina hiyo insurance. So inabidi ukienda kwa ile hospitali haina hiyo insurance ama pesa kiwango fulani, kama wakiangalia situation yako wapate situation iko juu kabisa, itahitaji matibabu ambayo ni umuhimu sana. Sometimes wanakuambia ulipe mwanzo mwanzo. Sasa wakati huu ndio wamekuja wameitengeneza, sasa ndio unaweza at least insurance kusimamia wewe kabisa kabisa.
Na labda wakati unasema ya kwamba una survive sasa kwa Pampers, like you're supposed to, how many do you use like in a day? Alafu are they costly for you?
Yes, they are costly because lazima at least per day you use two pampers. At least two. Kwa sababu ya ile uchumi vile mimi mwenyewe nakaa, kwa sababu kuna hela, hiyo payslip yangu iko committed na
I mean, what do you mean payslip yako iko committed?
mwenyewe unanunua. Payslip yangu iko committed kwa njia ya kwamba wakati ilifika wakati ya kwamba sometimes ukienda hospitali unapata hospitali inakukataza, you are not in the system, ama insurance haijakuwa active, lazima niliamua kuchukua loan at least nifanye nini, nikuwe najisimamia matibabu mengine ya muhimu. Yes. Na kuhaya gari pia kutoka hapa mpaka Nairobi unapata ni pia ni shida. Yes. Kwa sababu maybe unaweza piga simu leo wakupea gari, na maybe ikuwe bahati mbaya ukirudi hospitali baada ya siku mbili uanze ku bleed. Ukipiga simu ama mwenyewe hata utaibika tu mwenyewe, lazima sasa ushike kwa mfuko, kwa sababu ni mzigo wako mwenyewe. Ufanye nini? Utafute gari kupeleke na hiyo Nairobi. Yes.
But uliamua ukawa kwa duty.
Nilikuwa kazini.
So wakati unasema kwamba hizi Pampers ziko costly, ina maana kuwa unanunua pesa ngapi labda?
Pampers at least lazima ukuwe na shilingi 1000 kwa mfuko at least ndio upate hiyo packet
Hiyo paketi iko na pieces ngapi?
12.
So then that means you just use in one week.
Yes.
So you need 1000 per week, and si chakula, si kitu kingine, ni Pampers.
At least. Yes.
Do you sometimes unakosaga hizi Pampers, na in case ukikosa, what happens?
Sometimes ni lazima ukose, na kwa sababu ya hela, sina hiyo hela. Na ukikosa lazima ukae kwa nyumba bila nguo, kwa sababu lazima ukae mahali ambapo hakuna mtu anakuona, kwa sababu una hiyo Pampers, huwezi kaa karibu na mtu kwa sababu ya hiyo damu kutoka mkojo, lazima ukae ndani ya nyumba. Yes.
So wakati hauna do, hakuna vile kama hauna Pampers hakuna vile unaweza toka mbele ya watu.
Amna.
So like na home family relatives wanasema nini kuhusu hii condition yako?
Wazazi mwanzo mwanzo ilifika wakati pia nao wakachoka, kwa sababu wameona nimekuwa mzigo sana, na pia wanahuzunika sana kwa sababu walinipeleka kikosi nikiwa sawa na nimerudi nimekuwa mzigo, na serikali yenyewe basi imeangalia chini, kwa sababu tangu niumie sijailipwa, sijaipewa chochote, ila nikijaribu kuuliza hayo malipo naambiwa basi hiyo signal yenye niliumia haijafika Nairobi. Na signal hiyo niko nayo kwa mkono. Mwenyewe nilitembea mpaka hiyo Nairobi, wakaniambia ule officers nilipata pale Nairobi nje, wakaniambia at least nitafute kitu kidogo niwapea, at least wao wanaweza nishughulikia, na kitu yenyewe sina.
So like in total since hiyo accident mpaka saa hizi unaweza kuwa approximately unaweza kuwa umetumia kama pesa ngapi?
Tangu niumie hadi wa leo, hata si tangu niumie, tangu nifanyiwe surgery hadi wa leo nimetumia karibu more than 600,000. Kwa sababu lazima uhaye hiyo gari, ununue Pampers, ununue madawa, kwa sababu hizo dawa zenye maybe unahitaji hazipo. So lazima upige simu Nairobi, utafute wakuwekee kwa gari, utume mtu akuletee nyumbani. Yes.
So like hizo dawa unameza kila siku?
Ya dawa na meza. Mwanzo nilikuwa na meza dawa baada ya masaa 2. So ilibidi hizo dawa ni at least ni reschedule so that nikuwe na meza baada ya hata masaa 3. Yes, kwa sababu ya hizo dawa hazipo.
So ukizimeza
At least uchungu inapungua.
unapungua.
Yes.
So like all the time unapataga na unakuwa na uchungu kila siku.
Ya, uchungu iko kila siku. Na pia daktari alikuwa ameniambia at least kwa siku nikuwe nadungwa sindano asubuhi na jioni. Yes, at least ni moderate that pain.
So which size udungu?
Saizi sidungi kwa sababu hiyo kufika mahali hospitali iko pia ni shida. Kwa sababu si not necessarily Nairobi, hospitali ya sindano ya uchungu aliniambia niende kwa ile hospitali yoyote ambayo iko na dawa muhimu ambayo inaweza nisaidia.
That is Nairobi.
Yes.
But pia maybe ile inakubali insurance ya polisi.
Insurance na unapata hapa mahali nilipo ile hospitali inakubali hiyo insurance ya polisi unapata ni moja. Yes. Ambapo ni ambayo ni Life Care. So na kutoka mahali nipo hadi Life Care ni pesa mingi.
Hiyo ni Bungoma, kutoka huku mpaka Bungoma.
Hiyo ni Bungoma. Yes. Yeah. So imekuwa tatizo na imekuwa changamoto.
So wewe kukaa kwa gari huwezi kaa kwa gari. Hata wakati polisi unapopiga kule unahitaji kwenda hospitali, wakikuletea hilo gari bado ni uchungu unapitia, kwa sababu huwezi kaa, kwa sababu hata saizi naona huwezi kaa vile straight, unaumia mpaka uegemee side moja.
Ni uchungu. Yeah.
Matatizo ya kulala labda.
Tangu niende katika chumba cha operesheni, wakati nilitoka hivi hakuna usingizi. Yes, kwa sababu ilifika mwanzo mwanzo nilikuwa nalala hivi naanza kuota mambo mingi sana. Na walianza kunipa watu wa kuniguide kila siku, ili wakaniambia hizo ni dawa ambazo zimetumika katika ile hali ya operation, itakuja kuisha ile tatizo na nipate usingizi, lakini sijai ona hilo jambo lenye wananiambia nitapata usingizi. Yes. Hiyo usingizi ya saa hii mwili ni uchungu. Yes. Na tena ile kuamka kila wakati kumeza dawa huwezi lala. Yes. So kwa sababu unalala 2 hours, unaamka maybe unameza dawa, unapata hiyo usingizi yenyewe haiwezi kuja. Yes.
Na wazazi wanakusaidia, relatives, family.
Relatives tangu niumie nao pia wameingia mitini.
Wazazi hawana pato lolote, so hakuna jinsi wanavyoweza kunisaidia. Macho yangu yote ilikuwa imeelekeza kwa serikali ama kwa wakubwa wangu, lakini nao pia nimekuwa mzigo. Yes, maybe ukipiga simu ya mtu leo, kesho wengine washiki. Yes. Unapata simu hata mtu akishika na kuambia niko meeting, maybe nitakupigia baadaye. So unapata pia ni tatizo. So unaamua ukufe na shida zako.
So wadosi wako hawakusaidii kwa jumla?
Kusaidia siwezi sema wanisaidie, wanasaidia, lakini si ile kusaidia ile naweza maliza shida yangu.
What do you mean? Msaada upi ambao wanakupatia?
Ile msaada wananisaidia maybe leo hii wiki maybe hii mwezi nipige simu, nipigie, kwa sababu mtu mwenye ako pale na uwezo ama mtu mwenye ako pale tayari kunisaidia ni county commander, ambayo nikipiga simu maybe kwa mwezi mmoja naweza nitumia pale shilingi 1000. Na hiyo 1000 maybe huna chakula kwa nyumba, una hiyo pampers, unaamua huku ununue pampers hata ulale njaa. So unaamua uchemshe strong tea na ukunywe. Na hiyo basi hiyo pesa huyo county commander amekutumia ununue pampers. Yes.
Sawa sawa, natumai ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa, wacha sisi tutaweza tu kufanya lile tunaloweza, but natumai ya kwamba pia watu huko nje wataweza kusikia kilio chako, wataweza kukusikia na watakuja kushika mkono kuhakikisha ya kwamba mambo yote yanakuwa sawa kwako, na labda matibabu ambayo unahitaji pia unaipata kwa muda ambao unafaa.
Asante, nitashukuru.
Labda pengine neno la mwisho.
Neno la mwisho ningeomba kuambia serikali yetu ya Kenya pia nawe iweze kuangalia wale afisa wa polisi wale ambao wameumia, kwa sababu maybe mimi niko hivi na hatujui ni wangapi wameumia na hatujui ni wangapi wanapitia tatizo kama hili langu. Yes. Na naomba pia nao wakuje wanisaidie ili pia mimi niweze kutimiza ile ndoto nilikuwa nayo ya kuinua familia yetu. Yes.
Sawa sawa kabisa, huyo ni Rashid Owuor. Nimepata sawa?
Umepata sawa.
Rashid Owuor akituelezea tu matatizo ambayo anapitia kwa sasa, kama vile anavyosema ya kwamba ni swala tu ambalo aliweza kupata ajali wakati alikuwa anafanya kazi, lakini kwa sasa hivi changamoto zimekuwa tele, matatizo yamekuwa tele kwa sababu anatumia pampers, anahitaji chakula na vile vile kuketi na hata kukaa kulala imekuwa ni tatizo kwake. Kwake anaomba tu labda pengine kama idara ya polisi vile vile wanaweza tu ingilia kati na kuweza kumsaidia kupata mahitaji, matibabu hitajika na kwa wakati ufao. Na vile vile iwapo kama tu yeyote yule muhisani yeyote pale nje anaweza pia kusikia kilio chake, but aweze kuingilia kati ili Rashid aweze kupata msaada unaohitajika. Yeye bado ni afisa wa polisi na tunamtakia kila laheri. Kutoka hapa kwangu sina la ziada, itabidi tumekatiza kwa sababu mvua nayo ndio hiyo jamani. Kwaherini kwa sasa.